Amwandama daima Mkombozi na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Hapo kwa msulubiwa makazi, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo. Ziwe safi nguo nyeupe muno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Atakapokuja bwana harusi, uwe safi kwa damu ya kondoo. Yafae kwenda mbinguni mavazi, yafuliwe kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo. Ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Yatukwea yalipotakata, na uoshwe kwa damu ya kondoo. Huo ni kijito cha tiririka, na uoshwe kwa damu ya kondoo. Kuoshwa, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo. Ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Bwana Yesu asifiwe. Karibuni tena kwa ibada yetu ya Jumapili ya tano baada ya Pasaka. Tuko mbele za Bwana, tumshukuru, tumuinue, tumwabudu. Kwa hivyo tuanze ibada yetu kwa maombi. Mwenyezi Mungu Baba, Mfalme wa mbingu na nchi, tuko mbele zako asubuhi ya leo kukuinua, kukutukuza na kukuabudu, maana unastahili. Asubuhi hii Bwana, tunainua kila mmoja wetu mkononi mwako, tukiomba Bwana ukamtume Roho wako Mtakatifu akaweze kutuongoza tangu tunapoanza ibada hadi tutakapomaliza. Uwe Mungu wetu nasi tuwe watu wako. Tusikize sauti yako itakavyonena nasi. Utuongoze, utulinde kwa jina kuu na la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu.
Amen.
Katika taratibu yetu ya ibada tuangalie ukurasa wa kwanza kwa ufupi. Ombi dhidi ya korona na mafuriko katika kaunti yetu. Mungu uliyejaa huruma na kweli,
Twaja kwako katika
unyonge na udhaifu, tunakuja kwako katika hofu yetu,
Tunakuja kwako kwa uaminifu,
kwa kuwa wewe peke yako ndiye tumaini letu.
Wewe ndiye tumaini letu.
Waweka mbele yako ugonjwa uliopo na mafuriko katika dunia yetu.
Tunakugeukia wakati wetu wa haja.
Leta busara kwa madaktari,
Wape fahamu na
wajalie wauguzi huruma na ukarimu,
leta uponyaji kwa wale walio wagonjwa,
wakinge wote walio hatarini zaidi,
wafariji wote waliopoteza wapendwa wao,
wapokee waliofariki katika makao yao ya milele.
Wapokee katika makao yao ya milele.
Uimarishe jumuiya zetu,
Tuunganishe kwa huruma zako,
tuondolee hofu yote mioyoni mwetu.
Tujaze na ujasiri na imani katika neema yako.
Sote kwa pamoja hiyo sala iliyo chini. Yesu naamini kwako, Yesu naamini kwako, Yesu naamini kwako. Amina. Tuenende chini kwa sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe wanaokosea, usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu. Kwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina.
Sala ya siku. Leo ni Jumapili ya tano wakati wa Pasaka. Mungu mwenye enzi, tunakushukuru kwa mwanao Yesu Kristo Mwokozi aliyetabiriwa siku za kale na ambaye kwa kuzaliwa kwake nuru ya wokovu imewashukia wote watakao muamini. Utujalie tuwe mabalozi wake wema hapa ulimwenguni, na katika nguvu zake tutangaze Injili kwa jinsi iwezekanavyo kwake yeye aliyeshinda kifo na sasa anaishi pamoja na wewe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu mmoja sasa na hata milele.
Amen.
Tasimama kwa wimbo.
Tasimama kwa wimbo 260.
Hiyo ni
haya kwa Bwana, kwake nitang'ara, mti wake sijakana, ni neno imara. Msalaba, msalaba ndiyo asili ya mema, nitatua mzigo hapa, nina uzima, furaha daima, njooni pafurahini papo. Kama kiti chake vivyo ni yake ahadi, alivyowekewa navyo kamwe havirudi. Msalaba, msalaba ndiyo asili ya mema, nitatua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima, njooni pafurahini papo. Atakiri langu jina mbele za Babaye, aliye pahali tena mbinguni nikae. Msalaba, msalaba ndiyo asili ya mema, nitatua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima, njooni pafurahini papo.
Tutulie tusikie masomo.
Tutasoma Zaburi ya siku, Zaburi ya 30 kuanzia penyewe hadi mwisho. Zaburi ya 30 kuanzia penyewe hadi mwisho. Nitasoma. E Bwana, nitakutukuza kwa maana umeniinua, wala hukuwafurahisha adui zangu juu yangu. E Bwana Mungu wangu, nalikuinulia ukaniponya.
Umeniunia nafsi yangu, e Bwana, kutoka kuzimu umenihuisha na kunitoa miongoni mwao washukao shimoni. Mwimbieni Bwana zaburi, enyi watauwa wake, na kufanya shukrani kwa kumbukumbu la utukufu utakatifu wake. Maana ghadhabu zake ni za kitambo kidogo, katika radhi yake mna uhai. Huenda kilio huja kukaa usiku, lakini asubuhi huwa furaha. Nami nilipofanikiwa nalisema, sitaondoshwa milele. Bwana, kwa radhi yako wewe uliuamrisha mlima wangu, uliufisha uso wako, nami nikaufadhaika. E Bwana, nalikuinulia wewe, naam, kwa Bwana naliomba dua. Mna faida gani katika damu? Mna faida gani katika damu yangu nishukapo shimoni? Mavumbini yatakusifu? Hata itangaza kweli yako? E Bwana, usikie, unirehemu. Bwana, uwe msaidizi wangu. Uyageuze matanga yangu kuwa machezo. Ulinivuia gunia, ukanivika furaha, ili utukufu wangu ukusifu, wala usinyamaze. E Bwana Mungu wangu, nitakushukuru milele. Utukufu na Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa na hata milele ulivyo.
Tukae tusikie somo la kwanza.
Somo la kwanza patikana katika kitabu cha Ezekiel sura ya 37 kuanzia penyewe hadi mstari mdogo wa 12. Ezekiel 37 kuanzia penyewe hadi mstari mdogo wa 12, na nitasoma kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Naam. Nikamjibu, Ee Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uniambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aniambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi Nikatoa unabii kama alivyo niamuru. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palipokuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasongazongana, mifupa kwa mifupa mwenziwe. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwamo pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo, mwanadamu ukamuumbie upepo. Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za upepo nne, e pumzi, ukawapumzie hawa walioinua, wapate kuishi. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru. Pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Tazama, hao husema, mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yametupotea, tumekataliwa mbali kabisa. Basi tabiri uwaambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli. Na hilo ndilo neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu.
Asante, tutasikia somo la pili.
Somo latoka katika Injili ya Yohana sura ya 5 kuanzia mstari wa 19 hadi mstari wa 26 na 9. Somo Injili ya Yohana sura ya 5 kuanzia mstari wa 19 hadi 29. Nitasoma. Mwana hawezi kutenda neno mwenyewe ila lile ambalo amuona Baba analitenda. Kwa maana yote yatendeka, kwa maana yote atendayo yeye ndiyo atendayo Mwana vile vile. Kwa kuwa Baba ampenda Mwana, naye humwonyesha yote ayatendayo mwenyewe, hata na kazi kubwa zaidi kuliko hizo atamuonyesha, ili ninyi mupate kustaajabu. Maana kama Baba awafufuavyo wafu na kuwahuisha, vivyo hivyo na Mwana awahuisha wale awatoao. Tena Baba humfahamu. Tena Baba hamhukumu mtu yeyote, bali amupa Mwana hukumu yote, ili watu wote wamheshimu Mwana kama vile Mwana amheshimuvyo Baba. Asiyemheshimu Mwana hamheshimu Baba aliyempeleka. Amini, amini nawaambia, yeye asikiaye neno langu na kuamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mauti kuingia uzimani. Amin, amin nawaambia, saa inakuja na sasa ipo, wafu watakaposikia sauti ya Mwana wa Mungu, na wale waisikiayo watakuwa hai. Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimupa Mwana kuwa na uzima nafsini mwake. Naye ampa amri ya kufanya hukumu, kwa sababu ni mwana wa Adamu. Na msistaajabie maneno haya, kwa maana saa yaja ambavyo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima wa milele, kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Na hili ndilo somo.
Tutasimama wote kwa wimbo wa kumkaribisha mnenaji wa siku ya leo 148.
Twende kwa Yesu mimi nawe,
Mimi nawe njia tuonya tuijue,
imo chuoni na mwenyewe, hapa asema njoo,
hebu njoo
na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana, kwako Mwokozi kuonana,
aiona sana sana
na milele kukaa. Wana na waje watuambia, furahini mukisikia, ndiye mfalme wetu pia, na tumutii njoo, na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana, kwako Mwokozi kuonana, na milele kukaa.
watuambia sikia wetu pia, hebu njoo taiona sana kuonana wangoje
Je, yani leo yupo?
leo yupo
Sikiza sana asemapo, huruma zake zikuitapo, ewe kijana njoo, na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana, kwako Mwokozi kuonana,
sikuitapo, hebu njoo taiona sana kuonana.
na milele kukaa.
Na tuombe. Baba Mwenyezi Mungu na mwenye rehema, tunakushukuru kwa ajili ya siku hii njema ambao umetupa uhai ili tuje kanisani mwako tutoe shukurani, tuombe dua na uendelee kukumbuka watu wako, uaskofu huu wetu wa Nambale na ulimwengu wote kwa ujumla. Bwana, ni wakati wa kusikia ujumbe wako. Nena nami, nami ninene na watu wako. Mungu, maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako, kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Viongozi wa ibada yetu na wote walioko, nataka kuwasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu.
Majina yangu naitwa Bonface Noah Ekesa. Nimeokoka na mpenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Aliniokoa kama ningali kijana mwaka wa 89, ndipo nilikuwa nimemaliza kidato cha 4, na sijajutia uokovu wake kwa sababu amenidumisha, ameniita katika huduma yake hii takatifu, na nimeendelea kumhudumia mahali popote ninapotumwa kuhudumu. Kwa wakati huu niko katika parokia ya Mulwakari katika na Mahindi Archdeaconry katika uaskofu wetu huu wa Nambale. Na asubuhi hii nimefurahi kuja kushirikiana nanyi neno lake Mwenyezi Mungu, ikiwa ni Jumapili ya tano wakati wa Pasaka. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu.
Kichwa au lengo la mahubiri yangu ni kana kwamba Mungu ndiye chemichemi ya tumaini letu la usoni. Mungu ndiyo chemichemi ya tumaini letu la usoni. Tumesomewa masomo matatu, na kwa masomo hayo matatu, somo ambalo nitatilia mkazo sana ni somo la Ezekieli. Na kabla sijaenda huko, nataka kushukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo amenipa ili tuweze kushirikiana kwa neno la Mwenyezi Mungu. Najua sio rahisi kupata nafasi kama hii, na ndiposa nashukuru Mungu kwa nafasi hiyo ili tuweze kushirikiana neno. Vile mnavyojua ya kwamba kufufuka kwake Yesu Kristo ndiyo chanzo, ndiyo msingi wa tumaini letu sisi kama Wakristo. Kama Yesu Kristo hangefufuka, basi hatungekuwa na tumaini lolote katika maisha yetu ya Ukristo. Lakini kwa vile Yesu Kristo alifufuka, basi tuna ujasiri wa kuwa na tumaini. Wakati huu wa COVID-19, najua ya kwamba kuna watu ambao wametaabika, kuna wale ambao wako mahospitalini, wale ambao wamefungiwa na kadhalika. Kabla ya COVID-19, kwanza kabisa tulikuwa na nzige. Nzige zilikuweko zikiharibu mimea na kilio kikiendelea, na nadhani hata mpaka sasa nzige zingali katika nchi yetu, sehemu fulani fulani za nchi yetu. Na nzige huwa za kuharibu sana mimea. Na baadaye, baada ya nzige tumekuwa na COVID-19, na katika msimu huu wa COVID-19 tena tumekuwa na mafuriko. Wapendwa wamepoteza maisha, wengine wamepoteza mali, na kuna wakati mwingine tunaweza kuwa na kujiuliza maswali mengine ambayo Mungu peke yake ndiye anaye majibu kwa maswali hayo. Kwa mfano, mtu anaweza kuuliza ya kwamba kweli makanisa, shule na biashara na mambo mengine yote yatafunguliwa lini? Hilo ni swali ambalo Mungu peke yake ndiye anajua. Wengine ambao wamepoteza kazi, wengine ambao wamepoteza mali, wanajaribu kuangalia kuona ya kwamba watapataje, maisha yatarudi vile ilivyokuwa lini.
Na haya yote ni Mungu ndiye anajua. Kwa Zaburi ambao tumesomewa, mwandishi wa Zaburi aliuliza Mungu ya kwamba, Mungu, ni faida gani ambayo utapata katika kifo changu? Ninapokufa na niende pale chini kwa dunia ya wafu, ni faida gani utafaidika na mimi? Na je, wafu pia wanaweza wakakusifu? Wafu pia wanaweza wakakushuhudia? Kwa hivyo tuna maswali ambao tunaweza jiuliza, lakini Mungu ndiye anayejua majibu. Na kwa vile nimesema, kwa familia ambazo zimekuwa infected na zile ambazo zimekuwa affected, nataka kuchukua fursa hii na kusema, kusimama na wao na kusema pole. Mungu aendelee kuwapa tumaini, kwa sababu Mungu wetu ndiyo chemichemi la tumaini. Na katika kitabu chetu cha Ezekieli, vile tumesomewa Ezekieli 37 kuanzia penyewe hadi 12, ni tunaambiwa kuhusu bonde la mifupa mikavu. Bonde la mifupa mikavu. Mwandishi anasema ya kwamba, Ezekiel anasema ya kwamba alikuwa katika roho. Mungu alimchukua akiwa katika roho na akampeleka kwenye bonde ambalo lilikuwa na mifupa mingi sana, na mifupa ile ilikuwa mikavu. Akamtembeza sehemu zote, na baadaye akamuuliza swali ya kwamba Ezekieli, mifupa hii inaweza kuwa na uhai? Najua kuna maswali mengine ambayo ni Mungu peke yake ndiye anajibu, si ndio? Na Ezekieli akasema ya kwamba Mwenyezi Mungu, mimi siwezi nikajua, ni wewe tu peke yako ndio unaweza kuwa na jawabu. Na Ezekieli akaambiwa, tabiria mifupa hii ili ipate uhai. Kwa hivyo Ezekieli amepewa jukumu la kutabiria mifupa na ipate uhai. Na Mungu, vile nimesema, Mungu wetu ndiye chemichemi ya tumaini letu la usoni. Tunapoangalia somo la pili, tunapata ya kwamba katika Yohana 5 Yesu anasema ya kwamba anatuambia ukweli ya kwamba uwezo wote wa mwana unatoka kwa Baba, ya kwamba Mungu ana uwezo wa kufufua wafu na mwana vile vile ana uwezo wa kufufua wafu. Na anaendelea kusema ya kwamba wakati unakuja na hata umeshawadia ambao wafu watasikia sauti ya Mungu na watafufuka. Wale ambao wanatenda mazuri watafufuka kwa uzuri, na wale ambao wanatenda maovu watafufuka na watakuja hukumiwa. Na akasema ya kwamba hukumu, amepewa hukumu, na yeye hukumu yake ni ya halali, ni hukumu ya ukweli. Huwa anahukumu kulingana na matendo vile anavyosikia, na hukumu kulingana na mapenzi ya Mungu, sio kwa mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu.
Kwa hivyo tunapoangalia masomo haya ambayo tumejifunza, tunaweza kujifunza nini kutokana na masomo haya ambao tumesoma? Tunakumbuka ya kwamba somo hili la Ezekieli, wakati Ezekieli aliitwa kuwa nabii wa Mungu, walimuita akiwa katika uhamisho. They were in the exile kule Babilonia. Na Mungu akamuita Ezekiel ili aje na mtume awe mlinzi, watchman wake kwa nyumba ya Israeli. Na vile mnavyojua, Israeli ilikuwa nyumba ya Mungu, watu watakatifu wa Mungu. Muji wa Yerusalemu ulikuwa muji mtakatifu wa Mungu, na mahali ambapo wana wa Israeli waliishi ilikuwa nchi takatifu, na hekalu la Jerusalem liliitwa hekalu takatifu.
Takatifu.
Lakini hapa tunaona ya kwamba kando na nyumba ya Israeli kuwa takatifu, kando na hekalu kuwa takatifu, kando na muji wa Yerusalemu kuwa takatifu, Mungu aliamua kuwahamisha kutoka huko, aliamua muji huo uharibike, aliamua watu hao wachukue mateka na waende waishi kwingine. Kwa hivyo Mungu wetu ni Mungu ambaye anahukumu, ni Mungu ambaye anaadhibu, na ni Mungu ambaye pia anatuliza moyo. Our God is God of judgment. Our God is God of punishment, and our God is God of comfort. Mifupa mikavu ilikuwa nyumba yote ya Israeli. Na wana wa Israeli walisema ya kwamba wao ni mifupa mikavu. Wao hawana tumaini yoyote. Wao wamesahaulika na wao hawana mbele wala nyuma. Lakini Mungu ni wa ajabu. Mungu hutuliza moyo. Mungu alimtuma Ezekieli aende ahubirie au atabirie mifupa mikavu na ipate kuwa hai mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu.
Kwa hiyo wapendwa, nataka niwaambie ya kwamba ikiwa wana wa Israeli walikuwa watakatifu na Mungu aliwaadhibu kulingana na makosa yao, kulingana na dhambi zao, wewe ni nani ambao hauwezi kuadhibiwa? Wewe ni nani ambao hauwezi kuhukumiwa? Mungu aliambia Ezekieli awaambie ya kwamba ni mimi Mungu ambaye nimesema. Katika kitabu hiki cha Ezekieli mtaona ukisoma kitabu karibu chote cha Ezekieli kinaongea kuhusu ukuu wa Mungu. Ukuu wa Mungu ni lazima udhihirike. Ukuu wa Mungu ni lazima uonekane. Na kweli ukuu wa Mungu ulionekana hata katika hekalu kuharibiwa, hata katika mji wa Yerusalemu kuharibiwa, hata katika nyumba ya Israeli kuadhibiwa, waliuona ukuu wa Mungu. The sovereignty of God has to be known and has to be acknowledged. Hata katika maisha tuliyomo wakati huu, tumeishi maisha ambayo hatuna tumaini. Hata wenzetu wa idara ya elimu wanasema ya kwamba huenda inawezekana ikiwa mambo yatakuwa mazuri, ikiwa, lakini Mungu ndiye ana uwezo.
Na uwezo.
Kwa hivyo Mungu wetu, nikimalizia, nataka kusema ya kwamba Mungu wetu peke yake ndiye chanzo, ndiyo chemichemi ya tumaini letu kama binadamu. Nataka kusema ya kwamba Mungu wetu ni Mungu ambaye anahukumu dhambi, ni Mungu ambaye anaadhibu yule ambaye amekosa, ni Mungu ambaye pia anatuliza mioyo. Kwa hivyo katika enzi hizi za COVID-19, Tunajua ya kwamba Mungu aliyetuliza moyo wana wa Israeli, Mungu aliyerudisha uhai kwa mifupa mikavu, angali ana uwezo wa kurudisha tumaini letu, turudi hali yetu ya kawaida. Jambo lingine ambalo nataka niseme ni kwamba our God is mobile. Mungu wetu sio ni Mungu ambaye anapatikana tu katika hekalu kule Yerusalemu, lakini Mungu wetu yuko mahali popote. Wakati wana wa Israeli walikuwa kule Babilonia katika utumwa, walidhani ya kwamba uwepo wa Mungu ulibaki kule Yerusalemu. Kwa hivyo wamesahaulika, hawawezi. Lakini Mungu wetu ni Mungu ambaye katika Kenya kuna hii nini ya tangatanga, eh? Rununu ndio tangatanga, si ndio? Kwa hivyo Mungu wetu ni wa rununu au tangatanga. Mungu ako mahali popote.
Popote
Hata kama makanisa yamefungwa wakati huu, mnadhani Mungu ako katika makanisa peke yake? Hata nje ya makanisa Mungu yuko.
yuko.
Kwa hivyo Mungu yuko, na Mungu huyu ambao yuko ataweza kutuletea uhai tena. Mungu aliahidi nyumba ya Israeli ya kwamba Mungu aliahidi nyumba ya Israeli ya kwamba watapata uhai, mifupa mikavu ambayo ilikuwa katika lile bonde. Mungu alihakikisha wamepata uhai na wamepata tumaini, na Mungu tena akawarudisha kwao kwa udongo wao ambao ni mtakatifu, kwa muji wao Yerusalemu ambao ni mtakatifu. Na wana wa Israeli wakajua ya kwamba Mungu wao ni Mungu mtakatifu na ni Mungu aliyo na uwezo na ni Mungu ambaye afaa ajulikane na afaa atambulikane. Mungu peke yake ndiye ana jawabu kwa mapito tunayoyapitia wakati huu, isipokuwa tu ukuu wa Mungu uweze kujulikana na ukuu wake uweze kuenea kote kote. Kwa hivyo nataka kumalizia kwa kusema ya kwamba vile Mungu alirudisha uhai kwa wana wa Israeli, huyo Mungu ana uwezo wa kurudisha uhai na kurudisha tumaini katika watu wake ambao wamesombwa na mafuriko, katika watu wake ambao labda nzige zimewavamia, katika watu wake ambao wamekumbwa na COVID-19 ambayo imetoa watu wengine kwa kazi, watu wengine mishahara imetolewa kiasi fulani, na watu wengine wamekosa matumaini. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba Mungu yuko. Kitabu cha Ezekieli kinamalizika na neno ya kwamba God is there. God is there. Mungu yuko. Hata katika wakati huu wa wasiwasi Mungu yuko, na yeye ndiyo chemichemi ya tumaini letu. Kwa hivyo tumtumainie yeye na atabadilisha haya tunayoyapitia na atupe mwamuko mpya na mwanzo mpya na hali irudi kawaida tunapomtumainia. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amin.
Asante sana mchungaji kwa ujumbe huo wa kutupatia tumaini wakati huu na kipindi hiki ambapo mambo ni mazito, mambo ni magumu. Umetujenga, umetuhimiza na kutuweka tumaini ya kwamba Mungu ndiye tumaini letu. Tutasimama wote kwa imani ya mitume. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi,
Muumba wa mbingu na nchi, Mwana pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa wakati wa Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa,
Na Yesu Kristo
Cha kutumaini sina
Ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
kwake
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
mimi
Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinifika, nguvu zake ndizo nanga.
kwake
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
kwake
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
kwake
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani. Nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
kwake.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Asanteni sana wote ambao mmefika. Tumefika tamati ya ibada yetu ya leo. Nitamwalika mchungaji wetu akaje akatuombee ndiposa tuweze kuachana.
Tuamini na tuombe. Baba Mwenyezi Mungu na mwenye rehema, umetuhimiza ya kwamba wewe ni Mungu uliye chemichemi ya tumaini letu. Endelea Bwana kutupa nguvu ya kukutumainia wewe. Endelea Bwana kutuonyesha dhambi zetu ili tuweze kutubu, tuweze kukubalika mbele zako. Twaombea uaskofu wetu, tukiomba kwa ajili ya waumini wote na hasa wenzetu ambao labda kwa njia moja au nyingine wameathirika kwa magonjwa haya, ambao ni wagonjwa, wengine ambao labda wamepoteza wapendwa wao, na hasa ndugu zetu wa kule chini kwa ziwa letu la Victoria, kwa Lugari Archdeaconry ambako Bwana wengi wamefurishwa na mafuriko. Endelea kuwatembelea, endelea Mungu kuwapa tumaini, endelea kutushikilia pamoja kama uaskofu, na tuendelee Bwana kukaa ndani mwako nawe ukikaa ndani mwetu. Umetukumbusha ya kwamba wewe ni Mungu usiyekaa pahali pamoja. Hata tusipokuwa kanisani, endelea kusikia kilio chetu na endelea kutenda na mkono wako mkuu, na jina lako liweze kubarikiwa. Tunapoachana tuachane kimwili na kiroho, endelea kutuunganisha kwa Yesu Kristo ambaye ni Bwana na mwombezi wetu. Amen.
Amen.
Seme neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen.
Wimbo wa kutoka ni wimbo 106, 106. Lakini kabla ya hayo, kazi ya Mungu bado inaendelea kwa ajili ya matoleo. Tuko na nambari hapo ya pay bill, unaweza kuendelea Mkristo kusupport kazi ya Bwana kwa huduma ya Mungu iendelee mbele.
Mwamba wenye imara, kwako nitajificha. Maji hayo na damu yaliyotoka humo hunisafi na dhambi, hunifanya mshindi kwa kazi zote pia zizidishe sheria.